Ni wakati mwingine mtazamaji wa Uchumi TV tunapokutana hapa katika chaneli yetu pendwa na kuweza kuyafahamu mengi ya kihistoria. Na leo mtazamaji wangu wa Uchumi TV Pesa Mkononi, na kuletea historia kuhusu wavuvi mashuhuri waliokuwepo kwenye noti ya shilingi 200. Ilikuwaje wavuvi hawa wakawekwa kwenye noti hii? Kwa hayo na mengine mengi, baki nami mtazamaji. Mimi ni mwandaji na msimulizi wako naitwa Celestine Mjuni. Karibuni sana. Mwisho mwa miaka ya 1980, Benki Kuu ya Tanzania ilitoa noti ya shilingi 200. Noti hii maarufu, upande wake mmoja ulikuwa na picha ya wavuvi wawili wakiwa wamebeba samaki mkubwa wakiwa wanaelekea nchi kavu. Najua wengi wetu hatufahamu kwa nini iliwekwa picha ya wavuvi wale. Basi jua haikuwekwa kwa bahati mbaya. Kwanza kabisa picha hile iliwekwa ili kutangaza moja kati ya shughuli za kiuchumi zinazofanyika hapa nchini. Kwa kuwa tuna bahari, maziwa na mito, basi shughuli za uvuvi lazima zitafanyika. Jambo la pili, picha hile ya wavuvi ni picha inayotokana na watu halisi kabisa. Wavuvi hao ni Abdalla Mohamedi pamoja na Ibrahim Amanzi, wavuvi waliojipatia umaarufu miaka ya 1970 mpaka miaka ya 1980. Walikuwa ni wavuvi maarufu kwenye kuipenda kazi yao hadi kufikia kuwa marafiki wa rais wa wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kutokana na hilo ndipo ambapo picha yao iliwekwa kwenye noti ya shilingi 200 kwa sababu ya ukaribu uliokuwepo kati ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na namna ambavyo walifanya kazi yao. Kwa wakati huu mimi ndio natia nukta kukueleza na kufahamu kwa nini noti ya shilingi 200 walikuwepo wavuvi wakati huo. Mimi ni msimulizi wako naitwa Celestine Mjuni. Tukutane wakati mwingine. Endelea kututazama, endelea kulike, kukomenti pamoja na kusubscribe. Uwe na wakati mwema, uwe na utazamaji mwema wa mengineyo mengi yanayoendelea ndani ya Uchumi TV. Pesa Mkononi.